Serikali mtandao na imani nayo imerahisisha mambo za umma, na imani nayo serikali kwa ushauri wa kitaalamu, na imani nayo imepunguza gharama ya tehama, na imani nayo serikali mtandao.
Mtazamaji haujambo na karibu kwenye kipindi cha huduma za serikali kidijitali. Mimi ni mwana dijitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Moja kati ya majukumu yangu ni kukueleza yale yote ya kidijitali yanayofanywa na serikali kupitia taasisi yake ya Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na leo ninayo furaha kubwa kukueleza kuhusu mfumo uliotengenezwa na kubuniwa na Watumishi Housing Investment kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao, unaojulikana kama mfumo wa usimamizi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, yani Fund Administration System FAS. Na habari njema ni kwamba tayari mfumo huu umekwisha anza kutumika. Hivyo ni fursa kwako wewe mwekezaji ambao unahitaji kuwekeza. Karibu utumie mfumo huu ili ukurahisishie uwekezaji wako. Na sasa nikupitishe kutazama machache kati ya mengi yaliyoelezwa na viongozi kuhusu mfumo huu wa Fund Administration System, yani FAS.
Watumishi Housing Investment kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao imesanifu na kutengeneza mfumo wa usimamizi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, yani Collection Investment Scheme.
Mmeona namna gani Ofisi ya Rais imeshirikiana, kwa maana taasisi yetu ya Serikali Mtandao ambayo pia iko chini ya wizara yetu hii hii ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeweza kushiriki kutengeneza mfumo rafiki ambao utawezesha wawekezaji wetu kuweza kupata huduma kirahisi zaidi. Kwa hivyo hupunguza na gharama zile.
Na jitihada hizi ni kwa kuhakikisha serikali inakuwa ya kidijitali katika uchumi huu wa kidijitali. Aidha, mfumo huu unamwezesha mwekezaji kununua na kuuza vipande, yani units, kadri atakavyoona thamani ya vipande inapanda.
Mfumo huu wa Fund Administration System ni mfumo ambao umeunganishwa na mifumo kadhaa ya kiserikali,
Umeunganishwa na malipo ya serikali GPG. Kwa mwekezaji akiwekeza anapatiwa control number ambayo atafanya mara zote kuweza kununua vipande.
na hii namba itakuwa ni namba moja tu kwa kila mwekezaji kwa huu mfuko, kwa maana ya kwamba katika kipindi chake chote cha uwekezaji atatumia namba hii hii moja. Kwa hiyo ukishakuwa na namba yako, muda wowote ambao unataka kuwekeza, wewe unaenda tu kwenye simu yako ya kiganjani, au unaenda kwenye tawi la benki, au unaenda kwenye njia zozote za malipo za kibenki, utaingiza ile control namba yako, utalipa kiasi ambacho unataka kuwekeza na utakuwa umeshawekeza. Utapata SMS kwa maana ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo inakuonyesha kabisa kwamba uwekezaji wako umefika na umeingia katika huu mfuko wa Faida Fund kupitia kwenye huu mfumo. Lakini pia huu mfumo umeunganishwa na mfumo wa utoaji huduma kwa njia za simu, mGov. Huu pia ni mfumo wa serikali ambao unaiwezesha serikali kutoa huduma kwa kupitia simu za mkononi. Kuna huduma nyingi sana ambazo kwa sasa serikali inazitoa kupitia simu ya mkononi. Hii Faida Fund ni moja ya huduma hizo.
Mfumo huu unapatikana katika njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya mtandao, yani web application, ambayo hii mwekezaji anaweza kuipata mahali popote na muda wowote kwa kubofya katika website ya www.fas.whi.go.tz na kuweza kuendelea na huduma za uwekezaji. Njia ya pili ni kwa njia ya simu ya kiganjani. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawajali wananchi wake wote na hata kwenye fursa imewajumuisha wawekezaji kuweza kutumia USD code ya *152*00# kufanya uwekezaji bila kuhitaji kuwa na internet, ambapo mwekezaji ambaye ni mwananchi akiweza kwenda kwenye *152*00# anachagua namba 1 ambayo hii ni ya malipo, na baada ya hapo anaweza kuchagua namba 6 ambayo ni ya Watumishi Housing Investment.
Kisha anaweza kuendelea na uwekezaji. Na njia ya tatu ni njia ya kupakua Faida Fund app, na njia hii itahitaji mwekezaji awe na simu janja, yani smartphone, ili kuweza kuendelea na uwekezaji.
Tunatambua kwamba kuna mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa hawashiriki katika masoko hayo kwa sababu wana kiasi kidogo kidogo cha fedha. Kupitia Faida Fund, Watanzania wa kawaida wenye uwezo wa kupata shilingi 10,000 za kuanzia au shilingi 5,000 baadaye waweze kuunganisha nguvu zao kupitia Watumishi Housing Investment kama msimamizi wa uwekezaji na CRDB kama mwangalizi wa uwekezaji na bodi ya udhamini ambayo inaundwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kama chombo cha juu kabisa cha kuiangalia taasisi ya Watumishi Housing, tuweze kuwaunganisha Watanzania hawa ambao kwa miaka ipatayo 60 hawakuweza kushiriki katika masoko hayo, waweze kuunganisha nguvu nao waweze kupata manufaa yale yale wanayoyapata wawekezaji wakubwa ambao kwa vile wamekuwa na fedha nyingi wanaweza wakafikia masoko hayo kirahisi.
Hili la watu kuwekeza katika upatu, serikali ililiona, na ndio maana kupitia Watumishi Housing Investment imekuja na mfuko huu wa Faida Fund ambao ni wa uhakika zaidi wa wananchi kuweza kuwekeza na fedha yao ikawa salama. Unajua kabisa wapi ambapo umewekeza hela yako, umeonyeshwa mfumo hapa ambao umetengenezwa na mamlaka ya serikali mtandao EGA, ambao unaweza pia kufuatilia fedha yako na kuiona namna gani ambavyo umeinvest na kufuatilia zile faida ambazo utazipata.
Mfumo huu uko salama sana kwa sababu moja au mbili kubwa. Cha kwanza kabisa, mfumo huu umefata viwango ambavyo vimewekwa vya serikali mtandao. Lakini pia tu ukiacha viwango ambavyo vimewekwa na serikali mtandao kwenye usalama, pia vimefatwa viwango vya kimataifa vinavyohusisha usalama wa mifumo kama hii, mifumo ya kifedha, mifumo ambayo inasimamia uwekezaji. Na mpaka unaona leo Faida Fund inaanza kutumika kupitia huu mfumo, ni tayari kuna kaguzi mbalimbali za kiusalama ambazo zilishafanyika katika huu mfumo na kuthibitisha kwamba mfumo uko salama na tayari unaweza kutumika.
Watu waweze kuamini kwamba mfuko utawapa faida nzuri, kwa sababu kama unavyoona uwekezaji unatoa faida na kutoa fursa ya Watanzania kuweza kukuza vipato vyao, na mfuko wa Faida Fund utafanya hivyo hivyo. Kwa mimi na furaha sana kwa sisi Watumishi Housing, kwa mamlaka ya serikali mtandao, lakini kwa Tanzania nzima kwa kuweza kufanya jambo kubwa. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, ukiangalia ni mfumo wa kwanza nchini ambao utaleta mapinduzi makubwa sana. Tulizoea kwamba vitu hivi vinafanywa na wenzetu, labda sisi tusingeweza, lakini tunazindua vitu hivi hapa nchini Tanzania kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mfuko wa Faida Fund utakuwa mkombozi kwa Watanzania wa kawaida, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara wadogo na wakubwa, vikundi, makampuni yanayoendeshwa na wajasiriamali wa Tanzania, makampuni madogo ya kati na makampuni makubwa, taasisi za fedha, mifuko ya hifadhi ya jamii na kadhalika, ili tuweze kuunganisha nguvu na kupitia ukubwa wa taasisi zitakazoshiriki katika kuwekeza katika Faida Fund ziweze pia kuwainua wawekezaji wadogo ili nao waweze kujikwamua kupitia faida itakayopatikana kutokana na uwekezaji.
Uwekezaji ni rahisi. Utaingia katika menyu ya serikali kwa kubonyeza *152*00 alama ya reli. Baada ya hapo utachagua malipo na kisha kuchagua WHI na kuchagua Faida Fund. Ni rahisi, inahitaji tu jina, tarehe ya kuzaliwa na namba ya simu, na baada ya hapo unaanza kuwekeza. Na ni rahisi sana, mtu wote anaweza kuwekeza kwa kweli, hata watoto wazazi wao wanaweza wakawekeza katika mfuko. Kwa hiyo wenzetu wameanza mapema na sisi tunaendelea hii ya kuwekezea watoto. Kwa hiyo haya ni mapinduzi na sisi tunaamini kwamba tunachangia katika taifa letu. Kwa hiyo ni kidijitali, Kidijitali.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia na kutazama mwenyewe, mambo ni kidijitali zaidi, na unaweza kufanya uwekezaji wako kupitia mfumo huu kwa urahisi kabisa. Na kama unataka kufanya uwekezaji wako sasa kwa njia zote tatu, ambapo njia ya kwanza ni kwa njia ya mtandao, ambapo unaweka link ya www.fas.whi.go.tz. Lakini pia njia ya pili ni kwa kupakua app ya FAS ambapo unatumia simu yako janja. Na njia ya tatu ni kwa kutumia USSD code ya nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Hata kama una simu ya kitochi unaweza kufanya uwekezaji wako popote pale ulipo na kwa wakati wowote ule, mtazamaji. Na kwa taarifa zaidi mtazamaji kuhusu kufanya uwekezaji, tembelea katika website ya Watumishi Housing Investment kwa kubofya linki ya www.whi.go.tz. Lakini pia video ya maelekezo ya namna ya kufanya uwekezaji wako mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, tumekuwekea katika chaneli yetu ya YouTube ya eGA Online TV. Lakini pia ili kupata taarifa mbalimbali za kidijitali, na kusihi tu mtazamaji usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya eGA Online TV, lakini pia kutembelea na kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina la eGA Tanzania. Mimi ni mwanadijitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Asante kwa kutufuatilia na karibu tuijenge serikali kidijitali. Karibu tuijenge serikali kidijitali.